Hapa nimeweza kusogezea vita kati ya chui na mamba. Hapa unaona jinsi gani hawa ni watoto wa mamba wakiwa wametulia tuli, na hapa chui anatazama namna gani ambavyo ataweza kuwawinda hao watoto. Unaona jinsi gani ambavyo ananyata taratibu ili aweze kupata kitoweo, na unaona jinsi gani ambavyo chui ana akili anapokuwa anaingia katika maji ili aweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo ananyata taratibu taratibu ili aweze kupata kitoweo. Na hapa unaona mamba wakiwa wanaendelea kuogelea, na hapa chui unaona jinsi gani ambavyo ananyata ili aweze kupata kitoto na aweze kukifanya kitoweo. Kwa upande wa pili unaona jinsi gani hapa mama wa vitoto anaangalia chui, yupo anamwangalia usoni ili aweze kumzuia na asiweze kufanya jambo lolote, lakini kwa sababu yupo mbali inakuwa ni mtihani kuweza kusogelea watoto wake. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea chui kuweza kupeleka kitoto kimoja ili aweze kukifanya kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo ameingia katika shimo la hao mamba, na baada ya kuingia katika hilo shimo, sehemu ambapo anahifadhi watoto wake, unaona jinsi gani chui ananyata taratibu, ananyata taratibu. Na huyu ni mamba mdogo akiwa bado anaogelea, na hapa chui anasogelea kimamba kidogo ili aweze kukifanya kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo anachukua kitoto cha mamba na kisha anapanda nacho juu, na hapa kinakuwa kimojawapo kinakuwa kimeshachukuliwa. Chui unaona jinsi gani ambavyo anachukua ili aende kukitafuna kitoto. Unaona anapopanda kwa haraka juu, anaelekea kwenda sehemu ili aweze kufanya kitoweo. Na kwa hapa mama anaweza kuhesabu watoto wake, anakuta mtoto wake mmoja akiwa ameshapelekwa na chui. Unaona jinsi gani ambavyo anatazama juu ili aweze kumpata chui, na anavyokuwa anachungulia ni kwamba anachungulia chui yuko wapi ili aweze kuita wenzake waweze kumfuata chui. Na hapa kwa upande wa pili chui, unaona jinsi gani chui au wengine wakiwa wanaangalia namna gani ambavyo wataweza kupata kitoweo kutoka kwa hawa mamba weusi. Au mamba weusi ni kwamba wanakuwa mara nyingi wanapenda sana kukaa kwenye bahari au kwenye mto au kwenye ziwa, yani moja kwa moja wanapenda sana kukaa kwenye maji. Kwa hiyo hali hiyo chui huwa anaingia kwenye maji kabisa ili waweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani hapa wameitana ili waweze kumvamia chui, na chui amekimbia kweli kweli akiogopa au akihofia kwamba anaweza kuuawa, kwa sababu mamba kwenye bahari huwa ni wakorofi sana. Unaona jinsi gani hapa chui amepanda juu ya mti akijaribu kuweza kuwatisha, lakini wanajaribu na wao kuweza kumtisha zaidi. Unaona vita kati ya chui na mamba baharini. Unaona jinsi gani ambavyo wanajua kugombana wakiwa baharini. Na hapa chui anakimbia kweli kweli, anahofia kuuawa. Unaona jinsi ambavyo anakimbia, lakini hapa wanajaribu kumuita ili aweze kusogea kwenye maji waweze kumuua. Unaona jinsi ambavyo wanakuwa na hasira sana na chui kutokana na jinsi ambavyo chui huwa anachukua watoto wake. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wanavyoitana ili waweze kumpiga au waweze kumvamia chui. Na chui ambavyo ana akili anakwepa zaidi, anajificha nchi kavu ili aweze kuwavuta na kuweza kumpata kitoweo au aweze kumpata mamba mmojawapo, na hali hiyo inapelekea wengine waweze kurudi kwenye maji. Unaona jinsi hapa chui anavyotulia ili aweze kumkamata mmojawapo, na hapa wengine wapo bado wanaogelea wakiwa wanafurahia maji. Na chui hapa ametulia, anarudi tena taratibu, anachukua kitoto kimoja anakimbia nacho. Baada ya kukimbia nacho, unaona chui, unaona mamba amekasirika kweli kweli. Na hapa chui mwingine, wale wawili wanajaribu kutafuta mamba kwenye maji wakiingia kwenye mto. Na hapa chui ameamua kumwacha mtoto. Unaona jinsi vita vilivyokuwa vikali kweli kweli. Chui ameamua kuacha mtoto baada ya hawa mamba kuweza kumsogelea. Ni wakorofi kweli kweli hawa, yani ukishika watoto wake wanakuwa ni wakorofi sana. Kwa hiyo chui na yeye anakulia timing ili aweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo ni mkorofi kweli kweli, yani anategeshea au amekimbia, na hapa anachukua kitoto kimoja wapo. Hapo unaona vita kati ya chui na mamba baharini, wanapigana kweli kweli, yani wanapigana kweli kweli. Unaona jinsi gani hapa wengine wanasogea ili waweze kumsaidia mama yao, na hapa bado anapigana. Mmoja wapo amekamatwa, lakini anajitetea, anapambana kweli kweli, anapambana, ni mkorofi, yani wanajitetea kweli kweli. Hapa unaona jinsi ambavyo wamepambana.
Wanakimbia kwenye maji. Chui amemkamata mmoja na chui huwa na makucha marefu. Jinsi ambavyo anakamata mmoja anampiga kucha, lakini kwa sababu hawa wanateleza na pia ni wakorofi na wenyewe wanajitetea, ni wakorofi kweli kweli. Yani ukiwatazama ni waonekana ni wapole, lakini hawa mamba ni wakorofi wa kwenye maji. Unaona jinsi gani ambavyo wanapenda kuingia kwenye maji. Hapa chui ameingia kwenye maji ili aweze kupata mmojawapo, lakini kwa sababu wana ushirikiano, unaona jinsi gani vita vilivyopo kati ya chui na au mamba. Unaona vita kweli kweli, vita vinapigana kweli kweli. Chui hapa anajaribu kuingia kwenye maji ili aweze kupata kitoweo kimojawapo. Unaona jinsi ambavyo anahangaika huku na kule akitazama namna ambavyo ataweza kukamata kitoto kimojawapo cha mamba, lakini kwa sababu chui amejificha, unaona jinsi ambavyo amelaluliwa na mamba kwa sababu ya kile ambacho mamba anakuwa anatetea mtoto wake. Hapa chui unaona ametulia hapa kwa sababu ya maumivu aliyoyapata baada ya kugombana na mamba mwingine. Huyu hapa ametulia tuli akitazama namna ambavyo ataweza kugombana na chui, lakini chui na yeye anamnyatia nyuma nyuma ili aweze kumuua mamba, lakini kwa mamba na hapa anamlia timing chui. Unaona jinsi ambavyo wote wanaliana timing ili waweze mmoja wapo amfanyishe kitoweo mwenzake, kwa sababu ni mfumo wa maisha yao kwamba mmoja akikosea mwingine anauawa na mwingine anafanyishwa kitoweo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo chui ananyata taratibu na mamba anaingia kwenye maji taratibu, anazama zaidi kwenye maji ili aweze kumkamata chui. Na hapa chui anaanza kumtishia mamba kwa kutoa kucha ndefu. Mamba anazama zaidi kwenye maji, anaelea taratibu ili aweze kumkamata chui. Na chui ambapo ana akili anamzungukia mamba, anamzungukia mamba. Mamba kwa sababu ni ngumu sana kuweza kugeuka kwa haraka zaidi, kwa hiyo anakamatwa kwa haraka sana. Teki, tazama jinsi alivyomkamata chui alivyomkamata mamba, amemkamata jinsi alivyomkamata, amwachii kwa sababu akimwachia akiingia kwenye maji hana bahati. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo chui ana akili kweli kweli, yani alivyomkamata hakukubali kuingia naye kwenye maji, alimchana chana na hali hiyo amemfanya kitoweo. Unaona jinsi ambavyo alivyomwahi na akamshika kwenye uti wa mgongo kiasi kwamba mamba hawezi kugeuka. Unaona jinsi ambavyo ameweza kumkamata kweli kweli, hawezi kugeuka. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea chui kuweza kupata kitoweo. Kwa hiyo ni mfumo wa maisha ya wanyama. Unaona jinsi ambavyo amemkamata, na baada ya kumkamata mamba amekosa ujanja tena, na hali hiyo imeweza kupelekea mamba kufanywa kitoweo. Unaona jinsi gani hapa mamba wengine wakiwa wapo kwenye maji wakiwa wametulia tuli wakimtazama chui ili na yeye aweze kujichanganya na yeye aweze kumuua. Lakini chui kwa sababu ana akili anaingia. Unaona jinsi gani vita vilivyotokea, chui alivyoingia kwenye maji, hapa vita vinaendelea, na bahati mbaya, bahati nzuri, chui anaua mamba.